Rabi'an, jambo la nne, nahrul adahi, ni kuchinja wanyama. Ndani ya siku hizi 10 kunapatikaniwa ibada ambayo Allah jalla fi ulah, yule ambaye atampa uwezo anatakiwa achinje mnyama, anatakiwa amwage damu kufuata sunna ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Wa min al-a'mali saliha, miongoni mwa amali ambazo zilizokuwa njema, fil ashri, katika ili 10, nahrul adahi, ni kuchinja wanyama. Haithu dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam, bikabshaini amlahaini, aliweza kuchinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe, lakini nyeupe ile imechanganyika kidogo na rangi nyeusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku 10 hizo aliweza kuitekeleza ibada hii ya kuchinja. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, wa nahara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadihi, na alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wake, sab'a muduni qiyaman, alichinja ngamia 7 kwa kusimama. Wale ngamia kisheria unaweza kumchinja hali ya kuwa amesimama, na huo ndo urahisi wa kumchinja. Ukitaka kumlaza kama ng'ombe kama mbuzi, ndugu yangu, utaambulia mateke na utashindwa kumchinja ngamia huyo. Kwa sababu gani? Mbuzi anachinjwa sehemu ya juu kabisa na ng'ombe na wengine kadhalika, lakini kwa upande wa ngamia hapana, kuna sehemu ambayo ni chini kabisa ya shingo, hapo ndiyo hapo unatakiwa uweze kuchinja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kwamba ili jambo ni muhimu kwangu na wewe na kwa Muislamu mwingine, anatuonyesha mfano. Kwa sababu gani? Yeye ni qudwatun hasana, ndiyo kiigizo chema na kielelezo chema. Akaamua kuchinja ngamia 7 biyadihi, kwa mkono wake mwenyewe. Wadaha bil madinati, na akachinja katika mji wa Madina, kabshaini amlahaini aqranaini, akachinja mbuzi wawili ambao wana rangi nyeupe iliyochanganyika na weusi. Mbuzi wale wanakaribiana kimaumbile au kiumri. Uchinje mbuzi ambaye nyama yake inaweza kulika, nyama yake inaweza kutafunika, nyama yake ambayo haijakomaa. Sio unatafuta beberu lilokomaa, nyama unaipika masaa 3 4 kuiva haiivi. Lazima utafute mbuzi ambaye nyama yake ni nzuri. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1712. Wala ajib, na ajabu iliyopo zama zetu za leo, anna fi'atan minan nas, hakika ya makundi miongoni mwa watu, qad amatu hadhihi sunnata inda biladihim, wameiua hii sunna katika miji yao. Haya ndio masikitiko makubwa sana. Leo unamkuta mtu yuko hapa Nairobi hii, huko mashambani, kwa lugha yenu mnaita ushago, yuko na mbuzi 200, mbuzi 500, mbuzi 1000, yuko na ngamia 50, ngamia 500, lakini anasubiria nyama ambayo itatolewa sadaka na wengine, wakati yeye Allah amempa uwezo wa kuchinja na kutoa sadaka, lakini yeye hataki kutoa. Haya ni makosa, tumekwenda kuua sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayajibu ala man arada al-udhiyata, na inalazimika kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kuchinja, kabla dukhuli hadhihi al-ayami, ni kabla ya kuingia haya masiku, alla yaakhudha min sha'rihi, anatakiwa asinyoe nywele zake. Yule ambaye Allah jalla fi ula Amempa uwezo kwa sasa, kabla ya kuingia katika huu mwezi wa Dhulhijja, unatakiwa uweze kunyoa. Lakini ina maana ukishaingia mwezi wa Dhulhijja, tarehe 1 ikianza, hautakiwi kutoa unywele wako, sio nywele za kichwa wala za makwapa na wala huko Sodoma na Gomora. Unatakiwa kama mfano wataka kuchinja katika hizi siku 10, basi uweze kuvumilia. Ikiwa mwezi ushaandama, uvumilie, usinyoe mahala popote mpaka uweze kuchinja. Sio maneno yangu haya, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo hapa narudia tena, wayajibu, na inalazimika, ala man arada al-udhiyata, kwa yule mwenye kutaka kuchinja, kabla dukhuli hadhihi al-ayami, kabla ya kuingia haya masiku, alla yaakhudha min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote. Kucha zenyewe shekhe hutakiwi kuzikata, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja mtu huyo. Lima thabata fi lhadithi sahih, kwa ilivyothibiti kwenye hadithi ambayo ni sahihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yule ambaye atakuwa na mnyama wa kutaka kumchinja, fa idha ahalla hilalu dhilhijjati, pindi unapoandama, pindi unapoonekana mwezi wa Dhulhijja, fala yaakhudhanna min sha'rihi, asijaribu kunyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala asikate kucha zake chochote, hata yudhahia, mpaka aweze kuchinja. Hii ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa mfano, Allah jalla fi ula amekujalia una vijisenti, una vijipesa kwa sasa, na una nia insha Allahu taala siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja una nia ya kuchinja insha Allah, basi unatakiwa kabla huu mwezi haujaandama, kwa sababu Jumapili tuangalia mwezi. Sasa hivi nenda kinyozi, kanyoe nywele zako vizuri shekhe, tuelewana vizuri? Haya, ukanyoe za makwapa vizuri, na huko Sodoma na Gomora fanya usafi inshallah, ili mwezi ukiandama tu uwe uko katika hali iliyokuwa salama. Lakini mathalan umejisahau, mwezi umeandama tayari, ndio huo umeshaonekana mwezi wa Dhulhijja, ina maana tarehe 1 tushaingia. Kama una nia ya kuchinja, basi unatakiwa ubaki kama ulivyo, hata kama mfano una manywele yafika wapi, acha kama yalivyo. Unatakiwa mpaka utakapomaliza kuchinja ndio ukakate kucha zako, na vile vile uende ukanyoe nywele zako. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6489.